Kuliko leo ni Manunu na Wema Sepetu. Wema Sepetu, ni aje?
Mambo vipi? Fresh mzima?
Energy
Ah, kama kawaida.
Januari nasemaje?
January is January.
Hivi kwa nini Wema Sepetu anakuwa Wema Sepetu kila siku?
Ah, kiukweli aisee, hata sijui, yani siwezi kusema kwamba kuna formula au kuna kitu labda nafanya ambacho kiko kinatakiwa kufanya niwe hivi nilivyo. Mi nadhani tu ni Mungu, ni Mungu.
Jana umeteka over sana mitandaoni.
Yeah.
Ulikuwa unalia nini? Mimi sipendi ujue nikikuona unalia Tanzanian Sweetheart.
Sasa si unajua pia hata Tanzania Sweetheart ana undergo ups and some downs. Kwa hiyo kuna muda vinakuwa vinanizidi sana, kwa hiyo like sometimes ukiwa umeguswa sana, umeumia sana, ukilet out una feel kama vile unapata kidogo relief, na niliweza kuwahusisha pia my fans, my fan base, my people, nikaona kwamba like ni share now, and kiukweli after I did that kidogo nili feel relief. So sitaki sana kuongelea kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nipitie ule wakati kwa sababu sio kitu ambacho napenda kukipa airtime sasa hivi kinazidi kuniumiza. Kwa hiyo I'm just trying my best to adjust na kuzoea hiyo hali, and yeah, in time nitakuwa niko okay.
Hivi Manunu anachangia kiasi gani kukusaidia ukiwa na stress, kukupa relief?
Mm-hmm. Kwanza yani jana tu ile vile nilivyokuwa nalia, kwanza kuna muda alikuwa ananiangalia usoni, anaangalia usoni afu anatry kujiuliza like what is my mommy going through, and unajua yeye hawezi kuongea, kwa hiyo ana expression zaidi, so ukimwangalia tu unaona kabisa kwamba like huyu anataka kuniuliza swali lakini ndio hivyo hawezi. So kuna muda nalia, atakuja ataweka kichwa chake kwenye paja, au anaweza akaweka kichwa chake kwenye mkono wangu, au akaja labda yani akatry tu kunionyesha vile like anani comfort. So kwa namna moja au nyingine nilikuwa nikiona hivyo I feel good, naona nikawa napata, naona like oh, I have somebody here with me, unajua, yeah, so I appreciate her kiukweli. Manunu is my baby, she is, yeah.
Hebu leo tumuongelee Manunu in details. Unatamani siku moja Manunu angekuwa anaongea kama binadamu?
Kiukweli I wish for that, kwa sababu na uhakika angekuwa na vitu vingi sana, alafu angekuwa ni mbea sana.
Eh.
Manunu angekuwa anaongea bwana, da ni mbea, kwa sababu Manunu ni mbea. Hata tukiwa tuko hivi tumekaa nyumbani, akisikia watu wako nje wanaongea, atatry hata kupenyeza shingo aweke kwenye mapazia waone wale watu, akiona watu yani like she's always anataka kujua kitu gani kinaendelea at what time. Kwa hiyo angekuwa ni mtu ambaye, angekuwa ni kiumbe ambaye anaongea,
Angekuwa Sudi Brown.
hata ningekuwa sipo, nikirudi tu ni mama, nina umbea leo, kimetokea hichi na hichi na hichi, so yeah, hivyo.
Kuna kipindi Manunu aliwahi kupotea na ukatangaza dau kubwa kuliko hata thamani pengine ya aina ya huo ya hao umbwa wanaweza kununuliwa.
Yeah. Yeah, nilio Yeah, true.
Why?
Manunu has been, unajua mimi nimempata Manunu akiwa na miezi 2 na nusu. And I remember nilimnunua Manunu it was February, na hapo Manunu alikuwa ameshazaliwa tokea December. Kazaliwa kama December tarehe 23 hivi. Alafu nimempata Manunu kama around February tarehe 20 na kitu huko. Kwa hiyo nimempata Manunu akiwa mdogo sana. Mimi na Manunu nimeanza kumnyonyesha Manunu na syringe, ile bomba, naweka maziwa and then namfeed kwa sababu nimemchukua akiwa bado ananyonya. So na akachukulia kama katoto kangu na tumekuwa tuna bond sana in such a way kwamba yani as in nimeshamzoea na kuna tabia ambazo tayari tumefundishana tokea mdogo. Kuna vitu yani kuna training ambayo nimemfanyia Manunu like tayari yani unajua kuna namna tunaishi. Mimi Manunu hata nikitoka nje si baby leash. Yani simfungi kamba. Kwanza hana kamba kwa sababu ni mbwa ambaye yuko very smart, yes.
Train.
Kwa hiyo akijua kwamba umetoka naye ni atakuganda wewe hata kama sio mimi. Yani anajua kabisa kwamba leo niko na Uncle Junior. Yani anajua hapa Uncle Junior akiamka akienda wapi niko naye.
Naondoka naye.
Akitoka yani anajua kwamba ni mtu. Kwa hiyo she is very smart na pia nimempotty train Manunu hapupupupu ovyo, hapipi ovyo. Hata nikimwacha kwenye gari atabanwa mpaka nikifungua mlango atashuka ataenda kupi. Yani she is like that. Akifika hata nyumba ambaye sio nyumbani atatafuta choo mpaka atakijua choo kiko wapi. Akibanwa ataenda kupupu chooni, anapicha. Yani kwa hiyo she's namuonaga kama vile ni irreplaceable. Yes, nimekuwa na mbwa wengi sana, lakini I think Manunu is special in her own way.
Manunu.
Yeah.
La kizushi. Ikitokea leo asubuhi ama kesho asubuhi ameamka Whozu na homa na Manunu na homa, nani utampeleka kwanza hospitali? Eh? Patamu hapo. Wote wameamka na joto kali, nani wa kwanza kupata huduma ya kwanza?
I say Da, hapo pazito hapo.
Bien. Maliza tu.
Basi tumpe Manunu manyota yake.
Eh bana.